Na mtazamaji, na siku moja tu baada ya Rais William Samoei Ruto kutia saini ya kutumika kwa sheria ya watu wanaoishi na ulemavu nchini, watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Bungoma wanalalamikia huduma duni licha ya rais kutia saini sheria mpya kuhusu utendakazi wao. Mwenyekiti wa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Bungoma Titus Ndalu analalamikia kuwa utekelezaji wa sheria hizo hazizingatiwi kwani hakuna afisi za walemavu. Wanataka kuwepo bodi mbili kwa walemavu, moja ya wachezaji, nyingine kwa viongozi watakaosimamia michezo hiyo, bila kusahau huduma za bure kwa walemavu. Hatimaye Moses Wasike ambaye ni mlemavu analalamikia hatua ya walio viongozi kunufaika na fedha hizo na wala sio walemavu.
Inakuweko implementation ndio shida, lakini sheria ya ulemavu imekuweko tangu Kibaki asaini, imekuweko. Vetting, wanakuvet mara moja, education, free education, free medical services like that. Sasa kitu ya maana ni implementation. Kweli sheria imewekwa ya watu wanaoishi na ulemavu ya kuwatetea, president amesaini, lakini ikija kwa wananchi ama wahusika wataifuata vile president alisaini. Unapoangalia budget sana ya county government, unaona tu wameweka tu disability day. Hata saa hizi disability day wameweka hata shilingi, nimeona sio wameweka shilingi 500,000 peke yake, na hali hiyo unapata disability siku ya kusherehekea hiyo disability wanakuja karibu 4,000, 4,000 kwa shilingi 500,000. Watenge karibu afisi mbili za watu wanaoishi na ulemavu. Mbona niseme afisi mbili? Afisi moja itakuwa ya afisi moja hiyo iwe ya viongozi, alafu afisi nyingine hii au watu wenye huwa wanacheza mpira kama ya sitting volleyball hiyo hawa wako na huwa wanakuwa na carpet, huwa wanakuwa na neti zao, huwa wanakuwa na mpira yao, huwa wanakuwa na uniform yao. Sasa watengee kitu kama store.
Watu ambao wako County Assembly sisi hatuna mwakilishi. Mimi niliyesaliwa mlemavu, sijawahi fanya kazi mahali popote, sijawahi kaa mahali popote. Pia mimi nikaenjoy Kenya, ni mmoja wapo ambapo mimi naumia, na yule ambaye alipata mshahara anapata tena pesa hizo hizo. Kwa nini? Ninavyoona, kama rais angekuwa atusaidie sisi walemavu Kenya hii, aseme hili limetolewa na ni amri kutoka chini kwa mlemavu mpaka juu, mlemavu mwenyewe ajisimamie, hiyo ndio itamsaidia. Tim Wanyonyi ni mtu mzuri sana. Tim Wanyonyi amefanya sisi Bungoma, pengine hata tuko na wheelchair za Tim Wanyonyi kama tuseme 30 to 40, yeye hutuletea. Tim Wanyonyi si mtu ambaye anaweza kujificha kwa walemavu kwa sababu yeye ni mlemavu. Unapokuja kwa mlemavu anayesikia uchungu, ndiye atakayeshughulikia mwingine.